Karibu katika hadithi za wajawema. Leo ni siku ya kwanza na tunaanza na hadithi ya Umar ibn Al-Khattab, kiongozi mwenye moyo wa dhati kwa Allah. Umar ibn Al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alikuwa mtu wa haki, jasiri, uliodaza maobi haya na anayeheshimiwa sana miongoni mwa maswahaba. Lakini nyuma ya nguvu zake zote kulikuwa na moyo uliojaa hofu ya akhera. Inasemekana mara nyingi Umar alikuwa akilia usiku akifikiria hukumu ya Mwenyezi Mungu. Machozi yake yalitiririka hadi yakaacha mistari kwenye mashavu yake. Siku moja mtu alimwambia, "Umar, wewe ni mtu wa pepo." Lakini Umar akasema, "Wallahi, nikijua nimepita tu kwa salama, si kwa thawabu kubwa, basi hilo ndilo ninaomba kwa Allah." Hakuwahi kuridhika wala kujiona yu salama, kwa sababu alijua mwisho ndio wa kuamua. Leo mimi na wewe, hebu tujiulize, ubaru wapi haya? Lini mara ya mwisho tulilia kwa hofu ya Allah? Je, bado tunahisi kwamba pepo ni rahisi au tumekuwa watu wa kusahau? Leo tafuta dakika moja tu ya utulivu. Usiseme kitu. Usijihusishe na chochote. Tafakari kuhusu safari yako ya maisha na safari ya baada ya maisha. Hii ilikuwa ni hadithi ya siku ya leo. Usikose hadithi ya kesho, mwanamke mzinifu aliyesamehewa kwa kumsaidia mbwa. Fuata, like na share ili ujumbe huu uwafikie wengine.